Mimi nimekuja hapa kukuongezea, lakini wewe una kungwi wako kishikufunda. Kwa hiyo nimekuja hapa kuongeza machache tu huko unakokwenda. La kwanza ni kumheshimu mkwe wako, mume, shemeji zako na ifi zako. Hilo ni funzo langu la kwanza. Na la pili, usende ukakalia kitanda cha mkweo, kwetu ni mwiko. Maana kitanda cha mkweo ukikilalia ni kwamba tayari ushimtamani mkweo. Mjukuu wangu, huko unakokwenda kuna mengi utayakuta, na kama utayakuta watakiwa uyavumilie. Mjukuu wangu, mimi leo nakufunda, lakini najua tayari ushifundwa na kungu wako. Mimi naongeza tu hili, mimi kukuongeza kwangu ukae unisikilize kwa kiini na kufundisha leo. Huu mswaki wangu huu mswaki huu umetoka nje na kopo lako la maji na mswaki wapiga hadharani, kocho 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 kocho, povu limejaa humu. Sitokuficha, umeamanisha ni uchi wako na uchi wa mwanamme. Sasa watu wa uchafu. Hilo ni la kwanza. La pili, hiki kinu changu hiki, umekiona kinu hiki eh? Huu ni mtwangio, huu ni kinu. Na kama ni kinu, naamanisha humu hivi unavyokiona wazi ndio huko kwako kulivyo, na huu ndio wa yule baba bwana harusi anayetaka kukuchukua, ina maana yake. Alafu isitoshe, huu mchi ukishitoka huuweki bila ya kuupangusa, yatakiwa uupanguse mjukuu wangu, maana kile kitambara nilichokuonyesha kile ndo afanyia kazi kwenye huu mtwangio. Umenielewa? Sasa huu mtwangio watakiwa uoshe, utakate, sio mtwangio huu umeweka una chachu na huku nako kuna vumba, wachukua maji. Ile ndoo yangu nilokuonyesha nayo, ile ndoo niliyojaza maji ina maana yake. Wachukua kata yako na ndoo yako, basi waenda kujisuuza. Wanisikiza vizuri? Nasema unisikize kwa makini. Kile kitambara kile kina maana zake nilichokuonyesha. Ukimaliza mambo yako, basi wamsafisha mumeo, mwawa huru. Sasa ukileta maruperupe wewe mwari utajijua mwenyewe, mimi najaliza tu, lakini una kungu wako aliokwisha kufunda, aliokwisha kueleza mengi. Leo hii mumeo akitoka kazini, basi nyanyuka, nenda kwa mikogo namna, nenda kwa mikogo namna, huku nyuma ukiliachia upo. Akirudi akiingia ndani, wamweleka, wamweka kitandani kwa wamvua viatu, wavua soksi, kakaa kitandani mumeo. Basi una kijipepeo kidogo, wampepea pepea jasho hivi, wampepea pepea jasho huku ukimbushu, mwa wampepea tena jasho hivi, wampepea jasho hivi. Samahani mume wangu kama nimekukosea. Umenisikiza? Mume yule yule wa muenzi, ukishimwenzi kuna mwimbo watakaomwimbie eh? Ukishimwimbia ule mwimbo wamwambia lala lala mtoto lala lala nami mpate kulala lala wewe lala lala mtoto lala lala nami mpate lala, wamwimbia kwa burudani. Umenisikiza hivyo? Maana mtoto huyo atakalazwe. Sasa usiende ukafanya marorocha huko ukaonekana mimi sikukufunda wala kungwi wako hakukufunda. Sasa kuna yale mambo mengine, kwanza nataka ujaribu, kwanza nijue kwamba mwari wangu ajua. Hebu nieleze, nionyeshe kazi kwanza. Kwanza unatakiwa yani ujaribu, wasema mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, eh? Ili nijue mwari wangu umefundika, sio uende kama mzigo, kama mzigo.
Kama mzigo, tutachekwa. Hebu nataka unijaribie hiyo kazi. Sio uende tena na wewe naye uende kama dume huku nini na nini na nini. Hamna, yatakiwa dada shanga hizo uzijaze humu. Ili mumeo akiingia ndani tu akuona raha vile ukimpambulia asema hapa nimefika. Sio wenda kama dume jike humo humu, kama dume jike wasogora sogora wasogora sogora. Haviwi. Zijaze mpaka achanganyikiwe. Eh? Mimi naona nikueleke shoga. Niachie. Hebu jaribu kidogo kama kazi utaiweza. Hebu jaribu kidogo. Jamani, jamani, anaachia. Jamani, jamani, jamani. Mwana wanipa raha wewe, mwana wanipa raha. Mimi najua nitaweza na kungu wako kaweza. Sasa ndugu yangu, mimi sina mengi ya kukwambia wala sina mengi ya kukueleza tena zaidi ya hayo.